Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Muhimu sana kutumia kipindi hiki pia kuwakumbusha wasanii umuhimu sana wa kuwekeza kwenye kazi, kwa sababu katika siku mbili tatu hizi tumeanza kuona wasanii ambao sisi serikali tumewajenga, tunakaa nao karibu, tunawashauri, tunawasaidia kwenye masuala yao waweze kufanikiwa na kuifikisha sanaa ya Tanzania mbali, wanaanza kurudi tena kwenye maisha ya kiki. Kwa hiyo mimi niko hapa leo kuwakumbusha vijana wangu wasanii. Najua wengine wamekamatana, wamewekana ndani, wengine wanafokeana mitandaoni. Sisi kama walezi wenu tunaendelea kuwakumbusha mziki wa Tanzania hautakuwa kwa kiki, bali kwa kazi. Kwa hiyo nawasisitizia warudi, wafanye kazi bora. Wako wasanii wengi kipindi hiki wametoa nyimbo zao, tunaziona video, tunaziona mitandaoni, wamewekeza. Wako wasanii wengi wanawekeza kwenye mashairi, maproducer wanawekeza kwenye production ya nyimbo nzuri. Huo ndio uwe mwelekeo wa sanaa ya Tanzania. Anayeigiza filamu atengeneze filamu nzuri. Sisi kama serikali tunaendelea kuwekeza na kuhamasisha wawekezaji, watayarishaji mashuhuri kuja nchini kuwekeza kwenye utayarishaji wa filamu na sanaa nyingine. Sasa ukiona wasanii wanaanza kurudi kwenye mbwembwe na maisha ya kiki na kutafuta umaarufu usiokuwa na msingi, huo sio wito wa serikali. Leo nimeona nitoe wito wa serikali wa msingi kabisa, warejee tulipokuwa tumerejea, kusisitiza ubunifu, kufanya kazi kwa bidii, kutunga nyimbo nzuri, mashairi mazuri, filamu nzuri, lakini sio maneno maneno mitandaoni. Serikali haijalizishwa na haitalizishwa na staili kama hiyo.